Mwezi wa tatu wa mwaka 2019 umeisha vibaya sana kwa wapenzi na wafuatiliaji wa muziki wa hip hop duniani baada ya kumpoteza moja kati ya wasanii ambao wamekuwa ni inspiration kwa vijana wengi sana wa nchini Marekani na wapenzi wa hip hop kwa ujumla, anayefahamika kwa jina la Nipsey Hussle, ambaye usiku wa kuamkia leo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2019 amefariki dunia kwa kupigwa risasi huko jijini Los Angeles nchini Marekani. Nipsey Hussle amepigwa risasi akiwa nje ya duka lake la nguo ambalo linafahamika kwa jina la Marathon Clothing Company in Los Angeles nchini Marekani. Ripoti mpaka sasa hivi kutoka kwa vyombo mbalimbali vya habari nchini Marekani vinasema kwamba ni kweli rapa huyo amefariki dunia. Mastaa mbalimbali wameonyesha kuguswa na msiba huu mkubwa ambao ukiangalia vizuri kwa Tanzania inawezekana watu wengi wakawa wamfahamu, lakini kwa nchini Marekani inaonekana rapa huyu alikuwa ni kipenzi cha watu wengi sana, na ukiangalia maandiko mbalimbali ambayo yameandikwa ni kwamba jamaa huyu alikuwa anajihusisha sana na masuala mazima ya kijamii, kusaidia sana jamii, kusaidia watu wa tabaka la chini huko nchini Marekani. Hivyo alikuwa ni kipenzi kikubwa sana kwa watu na kwa mastaa mbalimbali nchini Marekani. Ukiangalia marapa kibao wameweza kumposti, mastaa kibao nchini Marekani wameweza kumposti, kina Rihanna, Beyonce, Meek Mill, Drake, watu kibao wameweza kumposti jamaa huyu.